Okay, basi sawa. Kitendawili ambacho amekitega Manyanya ameshindwa kukitegua yeye mwenyewe, lakini bado kitendawili hicho hicho ambacho alikitega Mudi Muzungu naye pia amekosa majibu ya kukitegua. Karibu sana katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia ambayo inabamba kweli kweli, tamthilia ambayo imeteka mastaa kubwa sana. Mudi bado mapenzi yanazidi kumsumbua baada ya kuacha pombe. Leo Mudi kilevi chake kimekuwa ni mapenzi. Mapenzi yanamchanganya kweli kweli Mudi. Licha ya kuambiwa na Johari kwamba dada ana mahusiano na mtu wa makamu na age go kweli kweli, lakini bado Mudi akajikuta yeye ndo mtu wa kupenda kweli kweli. Na mwisho wa siku Mudi on the point kabisa. Mudi alitaka kukutana na kitu kizito sana. Aisee, yani kama ni mambo yangevurugika kabisa. Lakini bado mtaalamu wa kuitwa Kawina, maumivu ambayo anayapitia ni makubwa sana. Maumivu anayopitia Kawina ni makubwa baada ya kusikia kutoka kwa daktari kwamba mke wako ni mjamzito, na tunakumbuka kabisa Kawina ni hanisi, yani ni mwanaume ambaye hawezi akampatisha mwanamke ujauzito. Hili limemuumiza sana Kawina. Lakini nikukumbushe tu kabla tujaendelea, tuweze kuchukua nafasi hii kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini. Wewe umejifunza nini katika kipande hiki hapa cha episode ambacho kimekwenda kutoka siku ya leo? Lakini pia Kawina ameamua kuvunja unyonge kabisa baada ya kulazwa, kupigiliwa madripu ya kutosha ya maji, baada ya kupoteza fahamu, anakuja kuamka mke wake hayupo. Baada ya kumuuliza daktari, mke wangu yuko wapi? Anamwambia mke wako ameenda kutafuta pesa kwa ajili ya wewe upate matibabu. Sasa Kawina masuala ya mahaba ameyaweka pembeni, masuala ya mahaba amwachia Marioo Rayvanny. Sasa leo Kawina ameamua kumtolea uvivu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Leila, akamfuata hadi kwa shangazi yake. Baada ya kuwakuta sasa, mwanadada kuitwa Leila hataki kurudi nyumbani kwa sababu kosa ambalo amelifanya linamuumiza Kawina vibaya mno, na anajua amemkosea sana Kawina. Siku zote anasema usimpe moyo wako mtu ambaye athamini hata kidogo thamani ya mapenzi. Kawina alimpatia moyo, lakini pia akampatia hata figo mwanadada wa kuitwa Leila. Mwisho wa siku Leila akaamua kutoka na Manyanya ambaye ni mlinzi wa getini. Lakini sio tu kutoka, aibu kubwa ambayo imetokea hapa, ametoka na Manyanya lakini bado amepata na ujauzito. Na mwanamke akipata ujauzito basi aliamua, sio bahati mbaya. Sasa leo Manyanya anaingia katika majonzi mengine, tabu nyingine. Mtu ambaye alimwamini ameamua kumuumiza. Sasa mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Leila hataki kurudi nyumbani, lakini shangazi yake akaingilia kati kuweza kumrudisha, kusema kwamba rudi mwanangu, rudi, huyu ni mume wako. Shangazi yake anamwambia arudi, lakini hajui kipi ambacho kimemfanya aweze kwenda kwa shangazi yake au kwa anti yake, kwa sababu hawezi ukatibu kosa au tatizo wakati sababu haifahamu. Hili ni kosa ambalo shangazi alilifanya. Aliamua kumrudisha Leila nyumbani kwa Kawina, lakini asijue tatizo ambalo mtoto wake amekwenda kulifanya. Sasa baada ya mwanadada kuitwa Leila kurudi nyumbani, Kawina amechukia kweli kweli, amechukia vibaya mno. Anamwambia leo nakuonyesha upande wangu wa pili, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Wakati huku Kawina anamwambia hiyo mimba ni ya nani, lakini naye Mudi mapenzi yake yamezidi kutaradadi na mrembo ambaye wanaishi kwenye jumba la baba mmoja hivi, unaweza kusema huyu ni mjomba, sio mshangazi. Sasa wanalishana mbele ya mwanadada ambaye anaitwa Johari. Tunakumbuka Johari alishaeleza hisia zake kwa mtaalamu wa kuitwa Mudi kwamba anampenda, lakini Mudi bado amezidi kumganda dadake Johari na sio Johari. Johari amekaa kinyonge kweli kweli. Mwisho wa siku mjombazi akaja. Mjombazi baada ya kuja wakajifanya eti kama walishani, lakini mjombazi alichukia kweli kweli baada ya kupiga simu nyingi. Mwanadada Okoti anapiga simu kibao, mwanadada Okoti. Kumbe huo muda ambao anapiga simu Mudi naye anapalilia penzi. Aisee, yani Mudi anakula hela za mwanaume mwenzie. That imagine, aisee, inauma sana. Sasa bado mjombazi hajaelewa chochote kile kwamba anamegewa na mtu ambaye walimkaribisha kama mfanyakazi ambaye anaitwa Mudi. Yaani wafanyakazi wamekwenda kuwa machachari katika episode hii hapa. Manyanya ameshafanya yake, lakini naye Mudi anazidi kufanya yake. Mwanadada Johari baada ya kuona mjombazi amekuja akabaki anatabasamu, kuonekana kama vitu ambavyo alikuwa anamwambia mtaalamu wa kuitwa Mudi ni ukweli kabisa kwamba huyo dadangu ana mahusiano na mtu mzima, naomba tubaki mimi na wewe, lakini bado Mudi hakumuelewa. Nahisi mashabiki wa Johari wamefurahi sana hiki kitendo ambacho kimetokea. Nahisi ipo siku tu mambo yatazidi kuwa mabaya na mtaalamu atagundua kwamba anachitiwa na kijana ambaye anaitwa Mudi. Lakini bado kwenye familia ya Kawina imezidi kuingia dosari kubwa sana. Sasa Kawina leo anamwambia atakuumiza, atakufanya kitu kibaya zaidi ambacho hujawahi fanywa. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Lakini wakati anagombana mle ndani, mtaalamu wa kuitwa Manyanya, the bad man, anasikia kila kitu kupitia dirisha. Anasikia kila kitu kwamba mambo yameshachafuka. Sasa unadhani mwanadada akiweza kumtaja kwa Manyanya, Manyanya atakuwa katika hali gani? Na Manyanya tayari ameshasikia kwamba mwanamke ana ujauzito na huo ujauzito ni wa kwake mwenyewe, hawezi akakataa. Unadhani Manyanya atabaki kuendelea kuwa mfanyakazi au Manyanya atazichanga moja moja aende Dar es Salaam kama Mario? Sasa hapa tunashuhudia tukio kubwa ambalo limetokea katika familia ya Kawina. Kawina kutokana na matatizo ambayo anayo, lakini Manyanya amepitia matatizo hayo hayo kuweza kumuumiza. Lakini tutapata funzo hapa hata kwenye maisha ya kibinadamu. Unaweza ukawa na shida lakini mwenzio akatumia kama fursa ya kuweza kukuumiza. Ndio tunaona sasa hiki kitu ambacho amekifanya Manyanya, kuaminika kuwa mlinzi wa getini hadi kutembea na bosi wake. Mwisho wa siku sio tu kutembea, kumpa ujauzito. Of course mimi ni shabiki wa Manyanya, lakini kwa hili Manyanya imemvua vyeo vyote. Vipi kuhusiana na wewe, mtazamo wako mpenzi mtazamaji wa Swahili Top, kupitia hili tukio ambalo limekwenda kutokea, bado umesimama na Manyanya au bado unampa respect Manyanya, lakini pia unamheshimu kwa kuweza kuheshimisha wale wanaume ambao ni mashababi kweli kweli? Dondosha comment yako katika comment section. Lakini pole nyingi sana kwa mashabiki ambao wanamwamini Kawina, wanampenda Kawina, lakini sisi washabiki wa Manyanya, Manyanya ametukosea, lakini fresh tu ametisha muoni. Dondosha comment yako katika comment section. Langu jina ni Otiki Classic, the baddest man, talented master Jini. Hadi wakati mwingine, bye bye.